Ya, nimeshafanya video mbili kwa Natasha.
Video mbili kwa Natasha.
Kwa Natasha.
Ipi na ipi?
Mimi nafanya kazi. Nafanya kazi.
Nafanya kazi.
Sina mwili wangu mimi nautumika sana, sinabidi malipo yao tu.
Okay. Okay.
Yeah. Sababu gym unaweza ukaingia hata kwenye gym, kuna watu wengi wako kwenye gym lakini wewe peke unaona kama ni mabovu. So gym sio lazima sana.
Platform Show. Platform Show.
Naam. Wapenzi watazamaji wa Platform Show, karibu kifuata kituo chako pendwa kabisa cha matangazo ya kiburudani bana. Na michezo usisahau, huwa tunatengeneza, tunafanya michezo kama kawaida. Bane, mimi ni mfano mtangazaji kama ilivyo ada, nyuma kamera ninaye ndugu yangu Classic Bilali ndiye ambaye anakupa video kali. Na kama unavyoniona hapa, mgeni wetu katika exclusive interview ninaye mwamba. Huyu jamaa tumeingia kidogo kwenye upande wa umodo. Huyu jamaa anafanya modeling, ni nadhani hapa kwetu nchini Burundi kidogo watu katika upande huu wa sanaa ya umodo watu wamekuwa kidogo hawahamasiki sana kuifanya, lakini ni kazi ambayo unaweza ukaifanya ikakupatia pesa ambayo unaweza ukawa ni mahitaji yako ya kila siku. Bana, mambo vipi?
Poa bro.
Upo fresh?
Niko fresh.
Naam, kwa wale ambao hawakufahamu unaitwa nani?
Naitwa Faith Clot12.
Aha, naona kwa kidogo jina la kizunguzungu bana. Bana, hivi wewe ni mzungu kweli au? Au si ni rangi tu kumbe ni mzungu?
Hapana, mimi ni Burundian kabisa. Yeah, kweli kabisa.
Kweli. Katika vitu ambavyo wewe unavifanya kama nilivyozungumza hapa ni umodo. Nataka kujua bana, wewe kazi hii ulianza lini?
Hii kazi nimeianza kitambo. Nimeianza niko na miaka 7.
Miaka 7.
Miaka 7. Lakini imefikia kipindi nikasimamisha sababu hapa hawafanyi ile modeling ya majunior, yani watoto wadogo. Hiyo hapa hawafanyi. Sasa hapa unakutana wanaanzia miaka 16 hivyo kupanda.
16, sio 18.
Hata wa 16 kuna maagency, kuna watu wako na 16 wanafanya na 7 na 8, ila pako agency zingine inahitajika ufikishe miaka 18 ndio uanze kufanya.
Okay.
Yeah.
Na kawaida upokeaji wao hapa nani nchini Burundi uko vipi kwenye kazi hii? Yaani watu wanakuelewa au hawakuelewi?
Mimi kivyangu watu wananielewa. Yeah, watu wananielewa.
Na umeshafanya kazi sehemu tofauti tofauti, na unaweza kututajia nazo ulikuwa maeneo haya fulani au hata kama ni nje ya nchi ushawahi kwenda?
Hapana, nje ya nchi sijawahi kuenda, lakini hapa hapa nimeshafanya kazi sio ndogo.
Ya invest ya tuseme kama event fulani ambazo tayari ushaenda au tuseme labda ni nani tuende, kwa sababu nyinyi mnatumika hata kwenye video mnatumika nyinyi.
Yeah. Video nimeshafanya video kama 7.
Video 7.
Yeah, nimeshafanya video 2 kwa Natasha.
Video 2 kwa Natasha.
Kwa Natasha.
Ipi na ipi?
Chumba nimekuwa ndani.
Kwenye chumba pale.
Yeah, nimeshirikishwa kabisa, pako hata na pako image yangu yenye inaonekana sana pale.
Wala kwenye vifua vile pale. Du.
Ya chumba nimekuwa ndani na jigijigi yenye Barnaba amemfeaturing nimekuwepo pia.
Ulikuwepo. Na ni sehemu ile, sehemu ya beach ndio ulikuwepo pale, sehemu ya beach pale.
Ya kuna sehemu kitizama mwa ule wimbo kuna image yenye naonekana kabisa. Ya, ukiniona tu kama unanijua.
Lazima mtu akuone.
Ya.
Bane, jigi jigi na chumba we, jaribu kwanza kuzoom. Unapokuwa unaangalia unastopisha kidogo kidogo ili umuone mwamba hapa. Ni mshikaji ambaye kidogo nimejaribu kumtafuta ili kuweza kujua mawili matatu kutoka kwake ili mambo mengine yaweze kwenda mbele. Bane, ukiachana na video hizi mbili, ni video nyingine zipi ambazo tayari ushatengeneza au ushashirikishwa kufanya?
Nimeshashirikishwa kwenye video za Thompson.
Thompson.
Ya Thompson nimesha The Voice Killer.
Namuona jamaa ule pale. The Voice Killer.
Ya, nimeshatumika naye video kama 4 hivyo.
Video 4.
Ya, ananiamini sana, ananikubali, ya ananielewa.
Inaonekana mwamba anakuamini sana.
Sababu hata video yangu ya kwanza mimi nimeanza kuingia nimekuwa ni video ya Thompson. Ya.
Vipi na kwenye upande wa malipo ndugu yangu? Si bana, huko kwenye upande wa malipo iko vipi?
Upande wa malipo uko fresh tu, ya uko poa.
Aisiki shikaji mwanangu, unaweza ni mjini hapa.
Mimi nafanya kazi. Nafanya kazi.
Nafanya kazi.
Sina mwili wangu mimi nautumika sana, sinabidi malipo yao tu.
Okay. Okay.
Yeah.
Na hivi gym kawaida huwa unapiga gym, maana unaona kama sisi hatuna hii mili, yani ni hatari. Tupe kwanza siri mpaka uwe na mwili wa aina hii hapa, unafanya vitu gani hapa?
Gym ni kujituma tu. Sababu kwanza mimi siingii sana gym.
Okay.
Ya mimi napenda sana kufanya home workouts za nyumbani tu. Sababu gym unaweza ukaingia hata kwenye gym, kuna watu wengi wako kwenye gym lakini wewe peke unaona kama ni mabovu. So gym sio lazima sana, unaweza ukafanyia hata nyumbani na ukafanya ufanye tu vizuri.
Sio lazima sana.
Yeah.
Vitu gani sasa hivi ambavyo unavifanya nyumbani, unafanya mazoezi ya aina gani au chakula unachokula ni cha aina gani?
Mimi natumika mwili wote. Yeah, natumika kuanzia shingo,
Yaani unapokuwa unafanya mazoezi hakikisha kila kiungo kinafanya mazoezi.
kila kiungo kabisa. Yaani mimi natumika mwili mzima, shingo, sijui kifua, six pack, miguu, pote.
Yaani six packs ndio ile unakuta mtu unaweka unalala chini afu miguu unapandisha juu nini, ndio hiyo.
Ya, unalala chini au unainuka kwa hivi.
Hii si ngumu hii aisee. Yaani mabonge bonge nyanya tutaweza hii.
Mazoezi tu.
Hey.
Ya, ni mazoezi. Inafika tu kipindi unazoea kawaida.
Hebu tuje sasa kwenye upande wa mapokezi yako baada ya wewe kufanya kazi hizi. Lakini ushawahi kushiriki kwenye hizi events za modeling unaenda kuonyesha mavazi tayari ushashiriki?
Ya, nimeshawahi kushiriki.
Kama hivi kwa mfano event gani ambayo tayari ushashiriki?
Event ambayo naweza nikasema ni event kubwa ya nimeshawahi kushiriki ni imekuwa ya Umuringa Agency.
Okay.
Ya, nimefanya vizuri sana kama kawaida yangu.
Ulifanya vizuri kule. Kama bado umeua. Na hivi kwenye upande hauna mtu ambaye huwa anakuvika wewe kama wewe, yani chochote kile ambacho unatakiwa kukifanya natakiwa wewe uende, kama kwa mfano kwenye upande wa mavazi. Yupo?
Hamna kabisa, mimi kwa sasa hakuna kabisa.
Hakuna.
Yeah.
Na mavazi sasa hivi huwa unatumia mavazi ya ubunifu wako wewe au kuna mtu ambaye huwa anakusaidia?
Ni mimi mwenyewe tu, ni mimi mwenyewe. Yeah.
Okay. Tuje sasa kwenye upande wa mapokezi. Wewe baada ya kufanya ya yote kwenye jamii inayokuzunguka, watu wako wa karibu wanakuchukuliaje?
Mimi wananichukulia fresh tu, japokuwa mimi sio mtu ambaye yuko na familia kubwa. Yeah. Sina familia kubwa, mimi niko na sister yangu tu na brother. Ya, tuko watoto watatu tu.
Alafu baba na mama.
Baba na mama wameshafariki.
Ah, se pole sana se.
Nimeshapoa.
Ila wewe ndio mkubwa.
Mimi ndo wa mwisho sasa.
Yaani wewe ndio wa mwisho. Du, I say.
Ya. Mimi ndo wa mwisho, tumezalikiwa tuko watano, wengine wawili wameshafariki.
Eh. Ah, okay, pole tena se.
Yaani tumebaki watatu na hao ni wakubwa sana. Huyo mwenye mimi tunafuatana naye shinda miaka 7.
Ah, ni mtu mzima kweli. Wewe mtu.
Wa kwanza sasa anakuwa ni mkubwa sana.
Okay. Kwa hiyo wao wanachukulia poa, wanakuambia kazi mdogo wetu fanya kazi vizuri.
Ya, wanachukulia poa tu sababu yeye wenyewe wanaona tu kama najielewa, sababu mimi najijua kila kitu.
Okay.
Ya.
Ya, vizuri sana bana, mimi nikupongeze kwa sababu hii ni kazi ambayo watu wengi hawaifanyi. Ukiangalia sijui changamoto wanakuta. Hivi kuna changamoto ambazo huwa unakumbana nazo wewe kwenye maisha yako ya kawaida au kwenye kazi kama hizi?
Changamoto haziwezi kukosa, lakini sijui, lakini mimi kivyangu kubaniwa ni kawaida kwenye industry, kubaniwa ni kawaida na changamoto ni kawaida, lakini sio sana sababu mimi kila kitu ambacho nafanya mimi nafanya najielewa, nafanya najikubali. Na mtu kama nakuchukulia poa ni kwa sababu wewe mwenyewe unakutana unajichukulia poa.
Okay.
So mimi sijichukulii poa, najiamini sana. Ndio maana sio changamoto nyingi nimeshawahi kukutana nazo.
Na kwenye upande wa usimamizi tuseme kama vile management nini, labda una manager, mtu akikutafuta inakuwaje? Unafanya inakuwaje mtu kwa mfano akikutaka?
Nina mtu mmoja ambaye anasimamia hicho kitu.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo mtu akikutafuta anapitia kwa huyu jamaa, kila kitu kinaenda sawa.
Anapitia kwa huyo mtu. Yeah.
Ya, vizuri sana bana, upo vizuri bana. Unaona kama umejipanga, umekuja vizuri. Kwa sababu unajua watu kama nyinyi lazima hichi kitu kiwepo kutokana na tuseme tu mazingira tu yanaruhusu kwa unatakiwa uwe na mtu fulani ambaye atakusaidia hapa na pale. Huko wewe unapiga akili, kuna ni kitu gani ambacho akifanya ili kufurahishe watu.
Yeah, sababu unajua kama heri basi udanganye, heri basi pawe tu mtu ambaye ataonesha tu ile place isiwe kama hakuna mtu.
Kweli.
Pakuwe tu mtu anasimamia, sababu kama kuna mtu anasimamia kuna vile mtu anakuwa anakuchukulia fresh, unaona. Ila kama vitu vingi unavifanya peke yako, yani mtu akitaka kukufikia tu anakufikia moja kwa moja, inakuwa haionekani poa. Kuna heshima ambayo inashuka kidogo.
Okay. Kwa kumalizia bana, nataka nikuulize swali ambalo unaona mimi sijauliza, lakini ni swali ambalo inatakiwa liende, mashabiki walijua, watu wanatufuatilia walijua ni swali gani?
Niulize mimi au?
Wewe ndio unatakiwa uniambie bana, mimi au kuniuliza sehemu hii hapa nilikuwa nataka uniulize hivi. Au mahusiano tuseme vipi?
Naweza nikasema mahusiano sababu kuna interview ameshawahi hiyo swali haikukosa. Hizi zote umeniuliza zimekuwa eko, lakini kuna moja wao hajaniuliza hiyo ya mahusiano.
Kuhusiana na mahusiano. Mara nyinyi mimi nilijua hichi kitu, nikijua kwa sababu sio kama eti nimekikomalia au nimekikazia, lakini nakifahamu.
Mahusiano.
Kwa sababu watu kama nyinyi bana huwa mnapendwa sana. Sasa madada zetu hao akishaona kifua, akishaona sijui vitu gani na nini, anapagawa, yani anapagawa kabisa. Nataka upande wako uko vipi?
Mimi niko fresh tu.
Uko fresh?
Niko poa kabisa.
Usio bado una foleni, yani kuna wadada kama 10 hivi wako wanapata tabu tu.
Hamna sababu mimi si mind kwanza sana mademu.
Hamna. Okay.
Na najifocus sana kwenye kazi yangu. Mimi kivyangu naona sometimes mademu huwa wanakula muda. Umeshaona?
Nakuharibia.
Ya, mimi ni mtu mimi sinywi pombe. Sinywi pombe na mimi sio mtu ambaye na sikeshi keshi, mimi sikeshi. Ya, mimi ni mtu ambaye napenda niamke asubuhi nifanye zoezi, niangalie day inaenda aje. Jioni tena mimi nafanya zoezi asubuhi, nafanya na jioni. Sasa nikiwa mademu naona wakiwa wengi ni kama wanaua kazi.
Wataua kazi.
Yeah.
Lakini wapo ambao tayari wao wanakuja na wewe labda unawaona, na huyu kweli sijui nifanyeje. Wapo wengi tu.
Wapo kawaida.
Sasa huwa unafanyaje sasa baada wao kuja unafanyaje?
Yani
Wewe unafanyaje? Maana ndio watano hao wamekuja kwa bana Feti bana, unajua bana mimi nishakukubali sana. Wote watano wote.
what?
Unafanyaje?
Itatokeana kwanza ni wa aina gani?
Wa aina gani?
Yeah.
Sasa wewe unaangalia wewe kawaida, lakini una mpenzi wako ambao unasema huyu watakuwa maisha yangu. Sasa tuangalie kwa characteristic ya huyo mpenzi wako uko vipi kwanza.
Mpenzi wangu.
Yukoje huyo mpenzi huyo? Wewe mpenzi wako huyo?
Unajua ukiuliza wanaume wengi anaweza akakwambia labda kuna wanaume wengi wanakimbilia sana shape, unaona sijui sura, maumbile, ya inabidi ajae.
Okay. Maumbile yale yanatakiwa nyuma ujaze kule nyuma.
Lakini mimi kwangu sio hivyo.
Tupe.
Sababu mimi nimeshatoka na mwanaume mnene, mwembamba, mweusi, mwekunda, mfupi, mrefu, umeshaona.
Ladha zote unazijua.
Nazijua sasa. Mimi kawaida nakuwa najibazet sana akili, kichwa kabisa.
Kichwa.
Mwanamke
Mwanamke lazima humu ndani ubongo ufanye kazi.
akose kila kitu, akose sura, shape, awe tu na akili, amefunguka hapa kabisa.
Hivi akili mtu unajua hii inakuwa ni in general unafumba watu macho yani. Sasa akili unapomuonyesha akili, wewe mwanamke anakuwa na akili za aina gani? Zile za shuleni za kupata sana pointi nyingi au akili gani ambazo unazungumzia wewe?
Hapana, sio za shuleni, akili za biashara.
Akili za biashara. Yaani hata kwa mfano wewe umekwama, najua namna gani ya kukuenda, anakuambia bana mume wangu au mpenzi wangu fanya hivi na hivi.
Yeah. Yeah.
Watu wa namna hiyo. I say, au labda umuumbe wewe, utamtoa wapi?
Wapo.
Wapo?
Wapo. Sababu na mwenye niko naye ndo gisi yupo.
Ndio namna alivyo hivyo.
Yeah.
Okay. Bana mimi niseme bwana shukrani sana. Shukrani sana kwa muda wako ambao umeutenga kwa ajili ya interview. Hii ni platform show na ipo kwa ajili ya watu wote. Bana, ukiwa na chochote, una kipaji, una kazi yako ambao unahitaji bana ipite platform show, usisite kunitafuta bana. Mfano Mtangazaji anapatikana mitandao yote kwa jina hilo la Mfano Mtangazaji. Hakikisha unanitafuta, tunaangalia kitu gani ambacho tunaweza kukifanya ili mradi tu ifike, kama ni habari nzuri ifike kwa watu. Bana, shukrani sana.
Asante sana.
Nadhani siku nyingine tukikutafuta itakuwa ni rahisi sana kupata.
Rahisi rahisi kabisa hapa, yani ndio hivyo.
Okay. Bana, mimi sina la ziada bana, mimi sina la ziada. Ni kuombe tu kitu kidogo cha kuwa una support vitu vya nyumbani. Kazi hii jamaa yuko nayo yeye hapa ni nzuri, unaweza ukamtumia kwenye biashara zako na vitu vingine kadha wa kadha kama video na event tofauti tofauti. Kwa hiyo inakuwa ni vizuri zaidi unamsupport kijana wako ambao ni wa hapa nyumbani. Mimi ni Mfano Mtangazaji kama ilivyo ada, na nyuma ya kamera bana unaye mwanangu Classic Bilali. Alafu nikusanue kitu kimoja bana. Ukitaka kula Casablanca ni rahisi sana yani, ni rahisi sana. Hasa hususan wale watu ambao mnaishi kumrazi ambao mnafanya kazi maeneo ya town. Na vile vile kuna watu ambao wanaishi town hapa. Kuna ambao wanaishi huku town huku. Kwa hiyo maeneo pekee ambao unaweza ukapata misosi ambayo iko vizuri sana ambayo imepikwa na wale ambao na wale wapishi ambao ni weledi ambao wamefundwa na kufundishwa masuala ya upishi ni Casablanca bana. Wanapika vizuri pilau, wanapika vizuri vitafunwa kama chapati, mandazi na vitu vingine kadha wa kadha. Chai pale iko vizuri, tangawizi fresh nini. Na kwa wale ambao mnataka nani na tuseme kahawa kwa ajili ya kuboost, mnajiboost. Kuna kahawa zingine za kuboost wale ambao wenzangu na mimi tunapiga moja chali, wanakuwa wanakusaidia pale bana. Kuna kahawa nzuri hapo imechanganywa na vitu vya kama tangawizi na vitu vingine ambavyo vina boost mwili kwa ajili ya zile nguvu zetu za kitandani. Kwa hiyo unaingia pale watakupatia hiyo nani hiyo hicho kinywaji ili uweze kujipatia yale madude dude yetu yale. Bana, sina la ziada, acha nikuache ufuate vipindi vinavyofuata.
Platform Show. Platform Show.